Mfuatiliaji wa Kismaty TV popote ulipo, nikukaribishe karibu tena, siku nzuri. Siku nyingine tena tumekutana. Jina langu ni Mchele the Great, karibu sana, na kama kwanza ndo najiunga nasi, subscribe, na ukisha subscribe basi bonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata stories zetu pindi tu ambapo zinatokea. Story ambayo nakusogezea muda huu ni story kukueleza kuhusu timu ambazo zitashiriki ligi ya mabingwa Afrika na timu ambazo zitashiriki shirikisho la kombe la shirikisho Afrika ambazo kwa hiyo ni jumla ya timu ambazo zitashiriki kimataifa hapa Tanzania. Mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Tanzania Almas Kasongo amesema kuwa timu nne ambazo zitaiwakilisha Tanzania katika anga la kimataifa ni katika michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo nafasi nne zipo kwa timu za Tanzania. Kasongo amesema kuwa Yanga na Simba Sport Club tayari wameshapatikana kuwakilisha michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Kinachosubiriwa hivi sasa ni timu mbili zitakazoenda kuwakilisha kombe la shirikisho. Nikinukuu anasema kwamba timu nne zitaiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa ambapo Yanga Africans ambaye ni bingwa pamoja na Simba Sport Club mshindi wa pili, hawa watakuwa kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kwenye timu hizo ni timu tatu zitakazotoka kwenye ligi ambazo zitamaliza kwenye nafasi tatu za juu na timu moja ni ile itakayotoa kombe la shirikisho. Katika kombe la shirikisho, timu itakayobeba ubingwa itashiriki katika kombe la shirikisho, ila kama bingwa wa kombe la shirikisho atakuwa ametoa ubingwa wa shirikisho, basi timu nne itatoka kwenye ligi, alisema. Lakini pia ratiba ya ligi inatajwa kuwekwa wazi kuanzia leo michezo ya kuhitimisha ligi kuu Tanzania bara kati ya Simba na Yanga watacheza. Simba na Yanga wote wataingia viwanjani kucheza, ambapo Simba atacheza mechi yake na Yanga atacheza mechi yake ambayo itakuwa ni mechi zao za mwisho. Lakini pia ratiba ya ligi inatarajiwa kuwekwa wazi kuanzia kesho, ambapo mchezo wa ngao ya jamii unatarajiwa kuchezwa Agosti 13 2022 na mchezo wa kwanza wa ligi unatarajiwa kuchezwa Agosti 17 2022. Fainali ya kombe la shirikisho inatarajiwa kuchezwa Julai 2 kati ya Yanga na Coastal Union hapa jijini Arusha, Abedi Amani Kaluta. Lakini pia kwa siku ya leo mechi ambazo zinashuka dimbani kusaka pointi tatu muhimu ni Simba watashuka dimbani, lakini pia Yanga nao watashuka dimbani, Geita Gold pia nao watashuka dimbani. Kwa hiyo kutakuwa na vita kwa Yanga, kutakuwa na vita ya kumaliza bila kufungwa, lakini kwa wachezaji kutakuwa na vita ambayo wapo katika ulimwengu wao peke yao, ambayo ni Fiston Mayele pamoja na Mpole ambapo wanashindana katika ufungaji wa magoli. Mayele yeye ana magoli yake 16 na assist zake 5, lakini Mpole ana magoli yake naye 16 na assist zake 4. Sasa kitu ambacho kipo hapa ni kwamba nani ataibuka mshindi wa ufungaji bora wa magoli la je, Yanga Africans watafanikiwa kutoka unbeaten ligi ama kumaliza ligi unbeaten? Wameshachukua kombe bila kufungwa. Je, wataweza kuchukua tena kombe au wataweza kumaliza ligi bila kufungwa? Walifanya hivyo Azam na wakafanya hivyo Simba Sport Club. Yanga Africans leo kuonyesha hicho kitu na kuweka rekodi yao mpya. Tuendelee kusikiliza, tutazame hapa hapa Kismaty TV nitakuletea taarifa zote za michezo ambazo zitajili kwa hivi leo. Jina langu ni Mchele the Great, mpaka wakati mwingine, bye bye.